Tupo na Loveness kwenye party ya Director Blacks. Ni moja ya wasanii ambao of course wanafanya vizuri kutoka kwenye familia ya Donta Family. Tunazungumza naye kwa nini, kipi kimemshawishi kuja kwenye happy birthday ya Director Blacks. Director Blacks ni nani? Love, mambo?
Poa.
Umependeza.
Asante.
Hivi ukiwa na makeup na bila makeup ni kipi unafurahi sana kwa upake makeup ama usipake makeup?
Nikiwa sina makeup nakuwa nipo comfortable zaidi yani. Kuliko makeup unajua inataka uangalizi eh? Ikichuja tu.
Kuja tu tayari.
Unadhalilika.
Pia nishakufanya interview na watu wakakwambia usipake makeup nini upendezi.
Hapana, sio sipendezi, inategemea tu na labda aina ya mpakaji aliyenipaka. Ila nikipata makeup artist mzuri, hamna mtu asiyopendeza mbele ya makeup bro. Makeup haimkatai mtu.
Wewe mzuri.
Asante.
Nataka tumekuja kwenye party ya Director Blacks. Labda watu hawafahamu Director Blacks ni nani, kwa sababu hatujawahi kumuona, tunaona nje ya kamera. Blacks ni mtu aina gani ukiwa unafanya naye kazi?
Brax mimi ni mwanangu sana, lakini pia ndio DOP wetu, Chief DOP wa Donta TV, Donta Family, Donta Plus. Mnatuona huko tuna shine. Yeye ndo anayesimama nyuma ya kamera, anatuwezesha.
Blacks ni mtu ambaye kidogo kama ni mpole, mtu ambaye hapendi kuzungumza sana. Inawalisia kwa sababu hapa akashindwa kuzungumza mpaka kwenye interview. Maisha yake ya ukweli ndo haya.
Sio mwongeaji sana, ila kwa watu ambao hawajawazoea. Ila kwa sisi ambaye tumeishi naye muda mrefu tunajuana kawaida tu.
Nataka uambie watu, ukiiona tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, ulikuwa unatarajia inakuwa kwa kubwa kama watu tunakuona sasa hivi?
Nilikuwa naamini hivyo na nilikuwa namuomba Mungu. Na kwa bahati nzuri Mungu Bwana amejibu maombi yangu. Nilichokitarajia ndicho kilichotokea, na nazidi kumwomba Mungu tuzidi kupambana zaidi kwenda mbele.
Ni kipi ambacho unapenda, ni kipi ambacho ukikaa kwenye hii tamthilia unapenda kukaa kukiangalia sana kwenye kazi yako unazofanya?
Kitu gani yani sijaelewa?
Yaani ni kipi ambacho unapenda sana ukiwa unakaa unaitazama hii tamthilia ambacho unapenda kukiangalia kwenye hii tamthilia Penzi unayoifanya?
Napenda zile battle za mimi na Tina zile. Sometimes mwenyewe nikijiangalia nafurahi, yani na enjoy. Lakini ambazo nipo na Kevi hivi, yani tamthilia nzima kiufupi, yani kila part ambayo ninaicheza huwa nafurahi nikitazama baada ya kutupiwa YouTube.
Kuna watu wakikutazama nasema Tina ni Loveness ni mwanamke mmoja ambaye anastahili kabisa kuwekwa ndani atulie, kwa sababu wanaume watu na ugonjwa, ukimkea mama tu tayari tunaamini wewe ni mke bora. Unamkea mamake na Kevin, watu wanaamini tayari huyu ndo mke anastahili kuwa mke. Hivi ulitumia udhaifu wa kumkea mamake na Kevin ili Kevin aweze kukupenda?
Hapana, unajua mimi kama ulivyofuatilia tangia inaanza sijapata kabisa malezi ya mama sana. Kwa hiyo sijapata bahati ya kuwa karibu na mama, upendo wa mama. Kwa hiyo mama Kevi sometimes namuona kama mama yangu, yani kwa yani mimi simchukulii kama mama mkwe au mama yake fulani. Mimi namuona kama huyu ni mama Loveness. Ndio maana huwa nahisi nina wajibu wa kumfanyia kila kitu anachotakiwa kufanya mtoto kwa mzazi.
Huwa unafurahi sana ukicheza na mamake na Tina, mamake na Kevin. Unazima? Huwa unaenjoy sana ukicheza na mamake na Kevin
Sana ndio.
kabisa.
Vizuri tena.
Tina ni mtu wa design gani ukiwa unacheza naye tamthilia? Kwa sababu Tina namuona kama miaisho, mtu mtata, mkorofi.
Kwenye movie au kwenye maisha yake?
Kwenye maisha halisia Tina ni mtu wa design gani?
Tina, yani kwa mtazamo wangu mimi, kwa jinsi nilivyoishi naye, yuko normal tu, ila hajatofautiana sana na kwenye movie, lakini zile tabia mbaya sio kwamba ndio ipo hivyo. Hamna, ila si unajua tu ni kazi. Ila ni mtata.
Ila ni na unaenjoy sana kucheza naye.
Mtata sana. Yaani vile vituko unavyoviona hata sisi wenyewe tukikaa naye sometimes ndio hivyo hivyo, kocha mzoea. Kwa mtu ambaye hujamzoea ndio unaweza ukapata naye shida, lakini ushamzoea wala.
Umesema sasa hivi unakuja kwenye bato muoneshane wewe na yeye ndani ya maisha ya halisia nini hapo?
Kwenye battle la
Umesema ulimwambia mwache akae ila mimi nitamuonesha. Na kwamba inamaanisha una plani zako B na Tina. Yaani unataka umuonyeshe sasa wewe mwenye nyumba atatoka tu mwenyewe.
kwa sababu nimekaa nimetafakari, nimeona unajua Tina ni mtu ambaye anaendeshwa na emotion. Kwa hiyo ili kupambana naye Utakiwe kutumia kwa ili kupambana naye, utakiwe kutumia nguvu nyingi, yule unatakiwa uende naye taratibu, kutumia akili. Mwisho wa siku yeye mwenyewe atajiingiza kwenye 18. Yaani yeye mwenyewe ndo atakuta amejifunga.
Kuna watu wanasema watu kuangalia kazi zako na Kevin ni kama watu ambao mna mechi sana kucheza sehemu moja. Hivi Kevin na ukicheza na Kevin na kucheza na baadhi ya watu wengine, ni yupi ambao unakuwa na uhuru sana ukicheza naye?
Wote nakuwa na uhuru nao. Kwa nini Kevin?
Kevin ukicheza na Kevin ni kama watu ambao unapatia sana, watu wanapenda sana ukiwa naye kwenye kazi mnayocheza.
Hamna, ninavyocheza na Kevin, ninavyocheza na Boni, ninavyocheza na wote, watu wote ni sawa tu. Lakini wanapenda na Kevin kwa sababu ni mtu ambaye ndo nimeanza naye muda mrefu. Alafu nahisi ndo mtu ambaye na match naye vizuri. Ndio maana hata wakiona movie niko na Kevin wanaipokea kwa ukubwa zaidi kuliko nikiwa na mtu mwingine. Ila uchezaji performance ni sawa tu, ni mashabiki wenyewe wameona ya mimi na Kevin ndo iko the best.
Boni ni shemeji wa aina gani kwako kwenye tamthilia?
Boni ni shemeji mzuri na nampenda. Kwanza nafurahi kwa mume wangu mtarajiwa kupata rafiki kama Boni, anavutia sana hamasa, yani sio kama kina Dennis, yani ni mwanaume fulani hivi ambaye anaelewa nini anakifanya. Kwa naamini hata wanaweza kuvuka pamoja kwenye hii mitihani ya kwenye kampuni, hawezi kuyumbisha, tofauti na alivyokuwa peke yake. Mimi si kama unavyojua, sijui mambo ya kampuni, kwa hiyo ni kwa kazi kubwa anayofanya ni kumpa faraja tu, lakini ameshapata mtu mwingine ambaye anaweza kupanga plan, hapa tunapita hivi, tunafanya hivi, tumovertake Dennis. Kwa hiyo jambo
Dennis naye kajipanga kule.
ana lolote, yani huyu na Tina wote akili ni moja, ya watoto wadogo. Kwa hiyo wa stay tuned.
Mwanasheria kajipanga na Tina akamrudisha hapa. Tina anataka achukue mali hapa. Akiandika sasa, wakitia saini ya talaka mgawane.
Ujinga wakati wa kwenda sio wa kurudi. Kwa mimi mwenyewe nina mipango yangu, siwezi kuisema, lakini tusubiri tu tuone yajayo yanafurahisha.
Kwa ujinga wa Tina aliofanya wakati wa kwenda sio kurudi.
Yes, sasa hivi tupo makini. Unajua mwanzo ni kama vile tu walitupiga vimbola vya macho kuanzia mimi. Muda mwingine huwa najutia, najiona kabisa kama mimi ndo nina makosa na mimi ndo nimesababisha Kevi kupata matatizo yote hayo, kwa sababu kama ningemkubalia tangia mwanzoni alivyokuwa ananiambia tupange, nikupangie hivi, mimi nilikuwa na hofu, yani nilikuwa na kitete kwamba huyu mtu astahili kuwa karibu na mimi, kumbe nilikuwa nampeleka kwenye tanuru la moto. Ila sasa hivi nitapambana na Tina kwa damu mpaka kwa jasho.
Wewe unampenda Tina. Unampenda Kevin sasa hivi.
Nampenda Tina, hana nafasi, yani ajipange sasa hivi.
Watu wanasema kwenye maisha nje ya movie, wewe na Kevin mpo kwenye mahusiano. Ina kweli?
Kwa nini unasema hivyo? Hili swali si nilishalijibugi jamani.
Watu yani kila siku watu wanazidi, kila post mnaopost lazima waongelee hiyo comment. Yaani kila post mkiposti kuna hiyo comment. Wewe na Kevin mpo kwenye mahusiano. Na pia sio kuzungumza kwenye interview ukasema ile ni BFF wako na ni mtu ambaye ukicheza huwa unaenjoy kucheza naye. Hebu leo tulikirie hapa. Tupo kwenye mahusiano na Kevin ama tupo kwenye mahusiano na Kevin?
Hapana, sipo kwenye mahusiano na Kevin. Mimi na mtu wangu na yeye ana mtu wake. Sisi ni kazi tu, ila ni BFF wangu, mwanangu sana, kwa nampenda, namkubali, namuappreciate. Yaani ni mtu ambaye ananipa support kubwa sana kwenye movie, nje ya movie, kwa namkubali tu.
Mimi natamani nilijue jina la mpenzi wako, herufi ya kwanza na ya mwisho. Nitajie herufi mbili tu. Nataka herufi mbili, herufi ya kwanza na herufi ya mwisho ya jina la mpenzi wako. Maana umesema sio Kevin. Nataka tufahamu herufi ya kwanza mpenzi wako na herufi ya mwisho ya jina lake.
Ila nyinyi ni wachokozi.
Herufi tu, hatutaki jina lote, tunataka herufi moja, herufi ya kwanza na ya mwisho. Hatutaki jina kamili, hatutaki jina kamili, tunataka herufi mbili tu, ya kwanza na ya mwisho.
Ili muunganishe doti.
Sisi tunataka herufi mbili.
Ajihusishe na mitandao ya kijamii, yani yuko na biashara zake nyingine kabisa na huwa hapendi kabisa nimweke kwenye haya mambo ya mitandao.
Ndio maana sisi hatujataka jina, tumetaka herufi ya kwanza na ya mwisho ya jina lake. Basi herufi moja, herufi mbili tunazitaka.
Yes.
Ya pili.
Hiyo moja inatosha. Wabongo na wajua.
Ya pili. Herufi ya pili naitaka.
Yes, ndio hiyo inatosha. Wabongo, mbongo mpepicha.
Mimi nataka herufi ya pili, nimekwambia herufi mbili. Kama mtihani umefika, nataka herufi mbili, alafu mimi kuna kitu niwaambie.
Nataka herufi mbili.
Hiyo moja bana, hiyo nyingine malizia, ni ile anaanza na S.
Lakini mwishoni kuna M.
Hiyo umesema wewe. Mimi sijasema hivyo.
Kwenye jina yake hamna M.
Hamna.
Naitwa Smith.
Smith ndo nani?
Hamna jina kama hili.
Mimi simjui huyo mtu.
Hamna M, hamna T, hamna H kwenye jina lake.
Nitajia herufi gani? Mwe nitajia herufi ambazo
Kwa hiyo sasa tunalikana kabisa kwa Kevin haupo kwenye mahusiano naye.
ndio, ningekuwa nipo kwenye mahusiano jamani, simngejua. Kwani mapenzi yanafichika jamani? Mapenzi hayafichiki hata siku moja.
Lakini kuna watu wanatamani wewe na Kevin muwe pamoja, muishi pamoja.
Hatuwezi sasa, kwa sababu yeye ana familia yake na mimi na familia yangu. Kinachotukutanisha sisi ni kazi tu.
Kinachokutanisha ni kazi. Huwa ukikaa mbali na Kevin hata kwa muda wa masaa mawili ama lisaa, kuna kitu ambacho unakimisi ukiwa naye mbali.
Hamna.
Wewe ukikaa na Kevin ndio hutaweza hata kummisi.
Sijui, labda kwa sababu sijawahi kukaa naye mbali. Haijawahi kutokea.
Ila unatamani upate nafasi ya kukaa naye.
Ikitokea ya Mungu mengi bana, tajuaje? Ikitokea inshallah.
Mbona kama mimi kuna kitu unanificha, kwa sababu kuna interview yako ya nyuma tulifanya ukasema ni BFF, unatamani mdoto uwe naye. Hivi tulikilie Loveness, tuweke wazi. Wewe na Kevin ni watu kabisa nje ya movie, inaonekana mpo kwenye mahusiano, usitufiche.
Ndiyo. Kwani hamna maswali mengine jamani? Mbona hii swali mnataka
Tupo kwenye mahusiano, kwa sababu nataka unatuficha kwa sababu mashabiki wanakuulizia kila siku.
nilishawajibu, hakuna chochote, sina mahusiano na Kevin jamani.
Haujawahi kutamani kuwa na mwanaume kama Kevin?
Kuna mwanaume kama Kevin? Hamna. Jai.
Mfano Kevin anataka sasa kuoa, ikitokea nafasi, hautakuwa tayari? Kama ukishatoka kwenye mahusiano akasema umeshachika na umerudi kuishi naye, hautakuwa tayari kuishi na Kevin?
Kwa nini acheke?
Na inatokea, unaweza labda mkapishana kauli ukasema ku move on, vipi nafasi kwa Kevin inaweza ikatokea?
Sijui mimi ya mbele siyajui, sijui ya Mungu mengi. Lakini kwa sasa hivi bado mimi sijafikiria.
Tuko kwenye tamthilia hii ya unaoifanya na kwa Donta. Mamake na Kevin ni mama ambaye kidogo kama anakuwa na ana ule umama sana wa kumkea mtu, na mwanzo alikuwa anakutesa lakini kaja kuona ubora wake, umuhimu wako sasa hivi. Hivi ni kuwa wazazi wanapenda kupata msaada pale wanapokuwa na matatizo na wanajua umuhimu wa mtu.
Hapana, sio kila mzazi, ila kuna baadhi. Kwa hiyo kila mzazi ana tabia tofauti tofauti. Kuna mwingine anapenda yeye mtoto wake awe na mwanamke wa design hii, awe na mwanamke wa design hii, bana nataka mwanangu awe na msomi. Mimi nataka mwanangu awe na mwanamke yoyote ili mradi tu awe na adabu na heshima kama mila na desturi zetu za Tanzania zinavyosema. Au bana mimi mwanangu sitaki awe na wanawake wa kibongo, nataka mwanangu awe wanawake wa nje kwa kibongo, hasa watoto 2000 wapigaji. Kwa hiyo kila mzazi na mafikirio yake. Kwa hiyo hata mama Kevin pia mwanzoni siwezi kumlaumu, alikuwa sawa, kwa sababu kutokana na hadhi yao na mimi alikuwa yuko sawa kwa upande wake, lakini tu alipaswa kusikiliza hisia za mtoto wake pia. Unajua wazazi wakati mwingine wanatukosea sana.
Ushawahi kutamani kuwa na mamake, ushawahi kutamani kuwa na mama kama mamake na Kevin?
Na yes, ndio, kwa sababu kwanza amenifundisha vitu vingi sana. Yaani kwenye haya magumu mpaka sasa hivi tumeelewana, upendo umerudi, nimepata darasa moja kubwa sana.
Mimi Loveness nataka kuambia kitu chako mashabiki wa mwisho ambao nikakuacha ukapumzika, ambacho unatamani kuambia mashabiki ambao wanafuatilia kazi zako.
Nawapenda sana sana na msiache kunifuatilia jamani. Na tunaomba hata baada ya Mtoto wa Boss kuisha tutakuja na kazi nyingine. Msipokee kwa ukubwa, mtuonyeshe ushirikiano kama mlivyotuonyesha kwenye Mtoto.